Naam, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia, nikiwa na mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo ya tiba asilia, na nikukumbusha usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya Dr. Mbewa ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia. Na nitafute Facebook kwa jina la Dr. Mbewa Tiba Asilia, lakini pia unaweza ukasearch pale ukaipata peji yangu ambayo inatambulika kwa jina la Dr. Mbewa Tiba Asilia. Nitafute WhatsApp kwa namba zifuatazo 07 83 73 57 92, lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo ni 07 66 01 48 21, 07 66 01 48 21. Basi leo nimekuletea somo hilo hapo unaloliona. Hizo dawa unazoziona hapo ni dawa za mvuto. Hizo dawa unaweza ukachanja, hizo dawa unachanja kwa ajili ya mvuto. Unachanja, unajipaka, chanja kwenye paji la uso na ujipake hiyo dawa. Ni dawa nzuri sana katika mvuto, ni dawa nzuri sana kwenye kuongeza mvuto. Maana wengi wamezoea tu kuoga kuoga. Sasa dawa za kuoga kama umetumia sana, basi kuna dawa hii nimekuandalia nzuri kwa wale ambao watakuwa wapo tayari kuitumia. Basi hiyo dawa hiyo napendaga kuita mvuto mkali, napendaga kuita kiboko ya mvuto hiyo dawa, kwa sababu inavuta mambo, inaweka mambo sawa, inaweka mipango sawa. Kwa ambaye unaona mambo yako hayaendi vizuri, basi hiyo dawa ni kiboko. Sasa utachukua dawa zifuatazo. Tafuta asali mbichi, iwe original kabisa. Tafuta itinginya, hiyo dawa inapatikana Mwanza huko. Tafuta mkulungu, hiyo dawa pia inapatikana Mwanza. Huo mkulungu ni mzuri sana, unapatikana Mwanza. Tafuta dawa inaitwa mtifedha, hiyo Mwanza na Tabora. Lakini pia tafuta dawa ambayo inaitwa mvumanyuki. Hizo dawa zote utachanganya. Ngoja nirudie tena kwa ufasaha ili uweze kunielewa vizuri na uweze kupata dawa ambayo ya uhakika. Tafuta mtifedha, tafuta itinginya, tafuta mkulungu, lakini tafuta dawa inaitwa mvumanyuki. Changanya hizo kidogo kidogo, maana ukichanganya nyingi itabaki, kwa sababu dawa ni ya kuchanja, unapakaza tu kidogo. Kama utakuwa unachanja watu wengi sawa, au mnajichanja mkiwa wengi sawa, lakini kama ni mtu mmoja tu ambaye ndo anachanjwa, basi weka kidogo kidogo. Chukua na asali yako kidogo, changanya kwa pamoja kama unavyoona hapo ilivyokuwa imejichanganya namna hiyo. Basi utachukua nyembe mpya, utamchanja mtu kwenye paji la uso. Kama wewe ambaye unataka kujichanja, basi mtafute mtu akuchanje kwenye paji la uso. Akisha kuchanja hizo dawa, na uwe unanuizia kuhusiana na wewe unavyotaka. Pia hata ukimtanguliza Mungu si mbaya, kwa sababu huwezi ukafanya jambo, huwezi ukafanya mambo yako bila kumweka Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndio ambaye anatufanya mimi na wewe tuweze kupata pumzi. Kwa hiyo utakavyofanya dawa zako, basi jitahidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kutusaidia na kukuweka sawa katika mambo yako, katika maisha yako. Basi ni Dr. Mbewa katika tiba asilia, na niseme tu sina la ziada, lakini nisisahau, napenda kukukumbusha uweze kusubscribe kwenye chaneli hii popote utakapoona video hii na video zingine zote za Dr. Mbewa. Basi ni mimi mwenyewe Dr. Mbewa katika masomo ya tiba asilia. Kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa ni vizuri sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.